Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ma FBI wanasema mpaka sasa hivi Zari the Boss Lady na Zuchu hawajaonana.
Wanakwambia na kashafika Zari. Leo siku ya ngapi leo? Ya nne. Leo siku ya nne, lakini Zuhura Zuchu hajaonana na Zari the Boss Lady Wala kwenda kumsalimia.
Wala kwenda kumsalimia.
Wakati unajua Zuchu kipindi Zari yupo naye Zuchu alikuwa yupo Wasafi. Alikuwa pale Wasafi na ndo kipindi kati ile ngoma Ayena Ayena Zuchu alikuwemo pia, alionekana kwenye ile ngoma. Kwa Zari naye kwenye ngoma yumo, kwa maana yake wanafahamiana.
Wanafahamiana.
Kwa Zari kumwambia kuhusu Zuchu anakuwa anamfahamu sana. Kwa sasa watu miaka 4 yuko pale.
Si miaka minne yuko pale.
Kwa ametoka 2016 yuko pale. Kwa Zari ameondoka 2018.
Kwa Nila anazaliwa Zuchu anamuona.
Zuchu anamuona, yani maana yake anafahamu, ni watu ambao anawafahamu kabisa. Kama alikuwa anaenda kwa Mondi kumsalimia, kumfuata bosi, kwa maana yake alikuwa anamkuta Zari. Kwa Zari anamfahamu Zuchu, Zuchu anamfahamu Zari, Zari anamfahamu Zuchu. Kwa watu wanafahamiana. Umeona? Kwa sasa watu wanasema kwa nini Zuchu inaonekana anajitenga mbali sana, anakuwa
Unaona hata jana bwana, kuna ka video hivi kanatembea sana mitandaoni, kanaonekana pale mwishoni ambapo wanaondoka. Zuchu akapita njia yake, Diamond naye akapita
Akapita njia yake. Yaani ye afu anakuwa vile anamcheki, yani anamcheki, anakuwa anamwangalia, yani kama vile ni watu wanazoom, wanaangalia mbali sana.
Anaweza kamera bwana
Kwa jana unajua Diamond aliondoka kabla mpira kuisha. Alibidi aichukue familia yake waondoke kabla mpira kuisha. Sasa watu wakaanza kusema kwa nini imekuwa hivi Zuchu mwana muangalie hivyo Zari, mwana kwa nini hajamsalimia hata watoto tu, na maana anajifanya hawajui. Watu wengine wanasema kwamba hivi endapo Zari atakata miezi miwili Bongo, basi kuna hatari ya Zuchu kupotea kimziki. Unaona? Kwa sababu wanasema kwamba kwa sababu Mondi alikuwa anafanya yani ule ukaribu wa Zuchu na Mondi unamfanya Zuchu aonekane kuwa yuko juu zaidi.
Okay.
Sasa endapo Mondi ata concentrate na mwanamke wake na mtoto wake, alafu Zuchu akaweka pembeni, wanasema kwamba Zuchu atakuwa kawaida sana kama Queen Darleen. Nasema jamani, watu wanaanza kuona maono ya mbali sana. Kwa sababu eti ile attention yote haitakuwepo tena, kwa sababu Zuchu alikuwa akishuka na shuka na Mondi, watu wanamkimbilia Mondi, wanajaa, alafu Zuchu anaimba imba nini pale, watu ndio ilikuwa wanafanya aendelee kuongelewa zaidi na zaidi. Lakini sasa hivi endapo Mondi Zari atasema kama unaweka makazi Bongo, Zuchu ndo anakuwa msanii wa kawaida.
Kwa hiyo nataka kuambia kwamba Kwa maana yake hata Diamond hataoa.
Watu wanafikiria hivyo. Kuoa ataoa?
Yaani akioa tu hata mwanamke mwingine Zuchu anapotea.
Sijajua sasa watu wanaosema, ndugu yangu, sio mimi, wanaosema hivyo.
Hawana, si ndio umefikisha ujumbe?
Watu
Ndio maana nataka nikuulize ili udadafue vizuri.
Nimesema kwamba watu wanasema kwamba endapo Zari atakaa, kwa sababu Zuchu alikuwa anatembea na Diamond. Sio kutembea jamani mnavyofikiria, yani walikuwa wanazunguka mizunguko yao ile kwa magari nini nini, walikuwa mara nyingi walikuwa wanaenda wote.
Popote alipo Mondi yupo Zuchu.
Na Zuchu anakuwepo. Sasa asili kaanza kupigwa hivi chini kwenye uwanja, labda uenda jana kwenye Simba kwenye mpira wangeenda wote na Zuchu kama msanii wake, akakaa nio akapiga kona piga story. Sasa akianza kupigwa distance hivi akabaki tu msanii wa kukutana studio na kuachia magoma bila kutembea naye, wanahisi kwamba ile kasi ya watu kumshabikia inapungua kwa sababu ya Mondi. Swali lako la kwamba kwa Mondi akioa itakuwaje? Utakuwa ameshatengeneza mabawa yake mwenyewe, ashakuwa mtu mkubwa zaidi ya Beyonce.
Okay. Naona sasa hapa kuna posti nyingi sana za Zuchu na Diamond zinatembea. Huyu hapa wa kwanza amekuja na kuposti picha ya Zuchu pamoja na Diamond na Zari na kusema kwamba hebu subirini kwanza mama mwenye nyumba asepe jamani, ndo muanze kupishana humo ndani. Ila Diamond una dhambi sana wewe. Anasema kwamba wanamuita young and beautiful, unawezana kweli? Anyway, yote ni heri, bora mkono unaenda kinywani. Shogangu Zuchu kashindwa kujizuia huko uwanjani jana, nasikia mpaka machozi alimtoka, maana mama lao asingekuwepo angekuwa yeye ndo yupo front line na Diamond. Anasema kwamba sorry honey, tuzoe tu, that is life of co-parenting.
Watu wamemwona hadi uwanjani kwamba kalia, au ndo hiyo glasi anaonekana kama vile kanuna hivi jamani, watu wanafikiria mbali sana kwamba hadi katoa machozi mtoto wa watu.
Inauma. Wenda ndugu yangu, wenda bosi alikuwa na wenda bosi alikuwa na kidogo kidogo anashtua.
Ah, wewe
Huwezi jua ndugu yangu, kwa nini mtu ujisikie vibaya hivyo afu ni normal thing.
Hamna bwana, ni maneno tu ya watu. Unajua wambea wa bongo.
Kweli, lakini sawa, acha tuone hiyo.
Wambea wa bongo bwana wanaga dogo.
Wanakuza mambo.
Wanakuza mambo sana.
Kitu kidogo kinataka kionekane
Mtu Zuchu alishaga sema sijawahi kutoka na Diamond. Uamini.
Sijawahi, wala yeye mwenyewe hajawahi kufikiria kutoka na mimi.
Alafu mnamvunjia heshima.
Watu unajua siku ile aliposema kwamba unajua hata yeye mwenyewe tu sionage hata dalili ya kuja kwamba atakuja niambie.
Kwenye mastori akasema kwa hiyo
Akasema kwa manake kumbe unamaanisha kumbe siku tu akifikiria kwambia wewe uko tayari. Unajua watu wa Tanzania unapokuwa unaongea jibu uongee kitu ambacho kwamba kitakuwa kimefunga pote.
chunga maneno yako.
Yaani ukiongea ambacho sehemu ambayo inaonekana kwamba kuna uwazi, mtu anaweza karusha hata jiwe likaingia. Wanasema kwa hiyo maana yake siku tu akifikiria kukwambia wewe uko mlango uko wazi, uko open. Kwa sababu Diamond mwenyewe hata hajawahi kufikiria kuja kuniambia vitu kama hivyo, ananiheshimu. Watu wakasema kwa akifikiria uko tayari. Tanzania ni hatari, nchi yetu.
Yaani ukiwa famous hapa Bongo.
Yaani ni nchi yetu hii, ndo ilivyo.
Ni hatari sana.
Mambo ni mengi sana.
Huyu hapa anasema kwamba naona atakuwa amerudi Mwananyamala kwa muda kidogo.
Kwa mama.
Kwa mama, amerudi Mwananyamala kwa mama kwanza kutulia. Kwa sababu kwa Mondi.
Maana mambo ni mazito.
Kwani Zuchu alikuwa anaishi kwa Mondi?
Si ndo hapo sasa watu
Sasa alikuwa amepangiwa nyumba yake.
alikuwa sehemu yake kabisa anaishi, na alafu kama ni mambo ya muziki wanakutana studio wanafanyaje ikifikia project, kwa sababu mimi najua Asifu Diamond hata kuna baadhi ya vitu amesimamisha kwa sababu ya hii familia.
Ya watoto. Hey.
Kwa maana yake hata yeye Zuchu atakuwa na uhuru wake endapo kwanza ni issue ya kazi, hakuna vitu vingine vya kwamba ati achukie au na chuki ya nini.
Kwa sasa kwamba kwani alishawahi kwenda naye uwanjani mara ngapi? Asituchoshe bwana. Fanya akusalimie watoto. Kwamba fanya ukasalimie watoto. We still love you.
Zuchu.
Zuchu kwamba fanya ukasalimie
Watoto, sisi tunakupenda. Acha kulia.
watoto wa mke mkubwa.
Mtoto wa bosi.
Jamani samahani, ni mtoto wa boss, watoto wa boss.
Wewe unataka kusema mke mkubwa, maana yake Zuchu ni mke mdogo. Kamwambia mamake Khadija Kopa akunyoshe na makopa.
Kwa sasa kwamba halafu kumbe huyu Zuu ni wa kitambo sana, alikuwa kwa video ya Ayena na alikuwa mzima hivi.
Watu ambao tushaona zamani tunasema fresh.
Kwa sasa kwamba hata mama mwenye nyumba akisepa wakaingia, kwamba hata mama mwenye nyumba akisepa wakaingia, itakuwa sasa hiyo ni dhatau.
Dharau.
Jamani, itakuwa sasa hiyo ni dharau ya Diamond, na Diamond hawezi kuacha tabia yake. Anasema kwamba tumpe tu muda, tutaona mengi zaidi.
Timzali hao wanasema hata kama mwenye nyumba akiondoka, kwa maana yake ile nyumba wanaamini Zari ndo mwenye nyumba. Tanasha, Hamisa, nyie.
Anasema kwamba na hiyo imeprove kwamba alikuwa anatembea na Diamond. Kwa nini ajifiche kama wanaitana kaka na dada? Angeenda kumsalimia Zari kama wifi.
Watu wanafikia mbali sana. Kwa nini hajaonekana mpaka sasa hivi? Naenda kaenda uwanjani kakaa karibu nao, kwa nini asingejitoa akaenda tu kuwasalimia afu akaondoka? Watu wanaanza kukuza mambo. Mambo ni mazito ndugu yangu.
Huyu mwingine anasema kwamba hako hamna kitu. Anasema kwamba Mondi anakakea vizuri kwa sababu anakatangaza kimziki, hivyo anachukua mapato makubwa kupitia haka Kazuchu. Ikumbukwe kumwandaa msanii ni biashara kubwa. Anasema kwamba mlikumbuke hilo pia, kwamba kumwandaa msanii ni biashara kubwa.
Ni biashara kubwa sana.
Sio kwamba Mondi labda anakaandaa anatoka nako kimapenzi, ndo anakaandaa, anachukua mapato makubwa, ana enjoy na anakula na watoto wake.
Okay.
Weka comment yako hapo chini na sitopita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.